Kabla ya kufanyiwa upasuaji unahitaji watu wa kukuchangia damu. Nilikuwa na bahati sana, nilipata watu wa kunichangia damu. Nashukuru sana wanafunzi wangu, wanafunzi walijitoa kwa wingi sana, wakaja wakanichangia damu. Pointi muhimu sana, kabla hujaanza matibabu, kabla hujaenda kufanyiwa upasuaji, kabla hujaanza matibabu ya saratani, na kushauri sana ndugu yangu, andika wosia. Hakikisha kwamba umetoa maelekezo unataka iweje ukiwa haupo duniani, katika hali yoyote ile, sio hata ya matibabu, lakini hii kwa sababu unapoingia kwenye theater chochote kinaweza kikatokea ukafa. Je, unataka watu wako waishije? Watoto wako waishije? Una mali zako zigawanywe vipi? Naomba hilo ulitilie muhimu. Watu wengine wanasema kuandika wosia ni uchuro, naweza nikaandika kweli nikafa. Kufa utakufa tu, hakuna mtu anayetoka duniani hapa kwa njia nyingine. Mimi niliandika vizuri kabisa nilivyotaka mambo yangu yawe, kama itatokea mimi sipo, nikamwachia dada yangu Aichi, nyingine nikawa nimeweka kwenye kompyuta yangu nikijua kwamba watoto wangu wakija watatafuta kwenye kompyuta wataipata. Umeona familia nyingi sana zinapata shida anapotokea mtu amefariki bila kuacha wosia, watu wanaanza kugombana, watu wanaanza kunyang'anyana mali na vitu kama hivyo. Wakati nafanya kazi nilikuwa natafuta watu wa kunisaidia kwa kweli kwenye kufanya kazi. Katika watu walionisaidia sana kwenye kazi zangu wako vijana. Sisi mara nyingine tunakuwa hatuaminiani. Nilikuwa na project ambayo nilikuwa nimeshakubaliana na watu, nimesha commit chuo kwa sababu ilikuwa inapitia chuo, fedha zimeshakuja. Sasa mimi siwezi kwenda kufanya ile kazi. Nilimuomba kijana wangu William Nelson, nikamwambia William, najua hii kazi haitakushinda, naomba uifanye. Nilimwachia kila kitu, masuala ya fedha, kuhakikisha kwamba fedha zile anazipokea, anaenda kazini. Sana sana alikuwa anakuja ananipa mrejesho mahali ambapo anahitaji nimsaidie kwenye kupanga, ananisaidia. Kwa hiyo nilimwamini, nikamwachia kila kitu na alifanya ile kazi ikatoka vizuri. Tumeandika, tumepublish paper kama tatu hivi kutokana na kazi aliyofanya William. Kwa hiyo ninashukuru sana vijana. Ukiaminiwa na mtu, mtu akiwa mgonjwa akikuomba msaidie kazi yake, ukimsaidia ni kitu ambacho hata kaa kisahau maishani. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa tunajitoa kwa watu. Na wewe ukiwa na kazi yako, waamini watu, amini kwamba watu watakusaidia. Nilikuwa na kazi nyingine ya kuandaa somo, nadhani kwa wale ambao nilikuwa na shirikiana nao, kuna kozi ambayo tuliandaa inazungumzia sayansi na afya, tukawa tunazungumzia athari za kemikali kwa wanawake. Ile kozi tumeiandaa kipindi ambacho ninaumwa, niko kwenye matibabu, lakini vijana wangu hawa Tita na Dorothy walifanya kazi nzuri sana, kwa sababu walikuwa kila wakati wananicheki, Dokta, leo vipi, unajisikiaje? Nikiwaambia tu leo niko vizuri, tayari wameshakuja nyumbani na tunakaa chini tunafanya recording, pamoja na kwamba sura inaonekana ya uchovu nini, lakini tulijitahidi tukafanya recording ya ile kozi na mpaka sasa hivi iko mtandaoni. Kwa wale ambao watataka kuiona, ni kozi nzuri sana inazungumzia sayansi za afya na athari za kemikali kwa wanawake katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo Dorothy, Tita, nawashukuru sana, mlinibeba ambapo sitaweza kuwasahau maishani. Nimefanya kazi nyingi sana na nyie na naendelea kufanya kazi na nyie, tuendelee kushirikiana kwa sababu pale mliponitoa nikiwa mgonjwa, mliniwezesha kuwa na afya nzuri ya akili, mliniwezesha nikapata kipato kidogo kwenye miradi hiyo tuliyokuwa tunafanya, ikanisaidia kwenye matumizi yangu. Kwa hiyo hiyo ni shukurani kubwa sana, mlinibeba. Mwingine ambaye alinibeba vibaya sana, ambaye sitakaa nimsahau, na kila siku pamoja na kwamba tunataniana, saa nyingine namgombeza vitu vyake anavyofanya na nini, najua ananielewa, Profesa Mamuya. Profesa Mamuya, Mungu akubariki sana. Profesa Mamuya ni mtu ambaye kwanza ana huruma sana, ana huruma sana. Kwa hiyo alikuwa kila akikaa Mi nadhani alikuwa ananifikiria kuliko nilikuwa najifikiria mimi mwenyewe. Vera, leo unaweza kufanya kazi? Eh, leo naweza. Ananipa kazi, nafanya. Vera, leo kuna safari hii, unaweza kwenda? Naweza. Ananipa na kwenda. Alinisaidia sana kwenye afya ya akili, alinisaidia kuondokana na unyanyapaa, kwa sababu niliona yeye aliniona kwa uwezo wangu niliokuwa nao na akaamua kuutumia bila kufikiria kwamba mimi ni mgonjwa na nina tatizo kubwa na nini, na hiyo ilinisaidia, iliniondolea unyanyapaa. Natamani watu wote waondoe unyanyapaa. Mgonjwa wa saratani sio kwamba ni kilema hashindwi kufanya kazi. Mkuu wangu wa idara Dr. Jane. Dr. Jane ni mtu ambaye nilikuwa najua alipata shida sana huko kwenye vikao vya wakubwa huko kwenye kutetea uwepo wangu mimi MUHAS, lakini alinitetea nikaendelea kuwepo. Angalau napata nafasi ya kutoka nyumbani, naenda ofisini, naenda nafanya kazi zile ambazo naweza kuzifanya, ni kutokana na watu kama hawa ambao kwa kweli waliona umuhimu wa kuendelea kuniengage. Ilinisaidia kiafya, ilinisaidia hata kwenye kupona, kwa sababu unapoenda ofisini huoni mtu anayekushtuka kwamba huyu mtu mbona amekonda hivyo, mbona amechoka hivyo. Hiyo picha sikuipata mimi nilivyokuwa naenda ofisini. Kwa hiyo ilikuwa na yenyewe inanipa moyo. Mimi nikitoka nyumbani naona naenda ofisini na nilivyochoka hivi, kila mtu ataniona nilivyochoka, sijui atanionaje. Nilikuwa hilo kwa sababu hakuna aliyekuwa ananionyesha kule ofisini, ilinisaidia angalau naoga, natoka, naenda ofisini, nikirudi nakuwa kidogo na nguvu tofauti. Naweza nikatoka huko, ndio nimetoka kwenye kimo odini, napitia ofisini, nafanya kazi zangu zile ninazoweza kufanya, narudi zangu nyumbani. Hiyo nayo ilikuwa inanisaidia sana. Halafu ni vizuri sana kuwa kwenye mitandao. Mimi nilikuwa kwenye mitandao ilinisaidia sana kwa sababu taarifa nyingi ninazipata kutokana na mitandao, networking. Nakuwa na mitandao mingi, najiunga na mitandao hata ya kusikiliza hata habari za magazeti. Niingia Clubhouse, of course nilikuwa sijui hata Clubhouse ni nini, lakini watoto wangu waliamua kuniingiza Clubhouse. Mama, kuna Clubhouse itakusaidia, utakuwa unachagua chumba cha kuingia usikilize, na wewe unaweza ukashiriki, ukaingia kwenye discussions na vitu kama hivyo. Niliingia Clubhouse nikajiunga na Kumekucha. Ilinisaidia sana kwa sababu asubuhi nikiamka, wakati niko labda natengeneza chai yangu, natengeneza uji, nakuwa nimefungulia Clubhouse, nasikia headlines za magazeti yote, halafu nasikia watu wanachambua zile headlines, wana discuss. Nimejifunza vitu vingi sana na imenisaidia nikiwa hapo hapo nyumbani kwangu kujua dunia inaendaje, dunia inaenda wapi. Inasaidia pia hata ukiwa mgonjwa, ukiwa na vitu kama hivyo, unakuwa na mitandao ambayo unaweza kukaa na kushiriki hata kwenye discussions. Wakati mwingine za Clubhouse nilikuwa na discuss, naingia kwenye discussion pamoja na kwamba niko mgonjwa, kwa vile hakuna mtu anayeniona, nina discuss na nini, inanisaidia pia kwenye afya ya akili, kwenye kupata elimu na kwenye kutokuwa na idle mind. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kuna vitu vingi vya kuweza kukusaidia mgonjwa wa saratani ili umalize safari yako ya matibabu vizuri. Na baada ya matibabu, mimi huu ni mwaka wangu wa 3 tangu nianze matibabu ya saratani. Naenda kufanya check up. Sasa hivi niko kwenye check up za miezi sita sita. Check up yangu ya mwisho niliyofanya nimeifanya mwezi huu wa 6. Na nimefanya check up kubwa kwa kweli. Nimefanya kipimo kinaitwa PET scan. Hiki kipimo kinapima kama una dalili zozote za uvimbe wa saratani katika mwili mzima, wanaskani kuanzia kichwani mpaka mguuni. Bahati nzuri imeonyesha kwamba sina tatizo lolote. Hivi vipimo wakati huu ni muhimu sana kuvizingatia, ni muhimu sana kupima. Kwa hiyo inapofikia wakati sasa unajiona una nafuu na unapimwa kama hivyo, sasa unaambiwa we ni mzima, uwezekano wa kurudia zile tabia za zamani ulizokuwa nazo za maisha unakuja. Ulikuwa unatamani sukari kwenye chai yako na nini, unaweza ukarudia kuweka sukari kwenye chai pamoja na kwamba ulikuwa umeacha. Unatamani nyama choma, sijui nyama ya red meat nini, kula kwa wingi, unaweza ukawa unatamani vitu kama hivyo. Ukatazwi, sio vitu ambavyo unaambiwa usifanye hivi moja kwa moja. Ukiwa na hamu ya kitu usijinyime, unatumia lakini kwa kiasi, ukiwa unajua akilini kwako kwamba ukizidisha uwezekano wa kuingia kwenye matatizo ni mkubwa. Kwa hiyo Mimi nakula kila kitu sasa hivi, najitahidi kupunguza vitu, lakini naendelea maisha kama kawaida, lakini nikiwa najua kabisa kitu hiki, najiuliza sasa hivi kabla sijala kitu najiuliza hiki kitu nina umuhimu nacho? Je, kina manufaa katika mwili wangu? Usirudi nyuma, usibweteke tena, kwa sababu mwili wako umeshakupa dalili, umeshakuonyesha kwamba wewe uwezekano wa kupata saratani ni mkubwa. Kwa hiyo usikubali saratani ikurudie. Jitahidi sana kuendelea na maisha yale ambayo umeenda nayo kipindi cha kuugua. Vile vile kuna jambo muhimu sana ambalo inabidi ujue ni mazoezi. Mazoezi ni tiba. Mazoezi sio hiari. Mazoezi ni lazima kwa mgonjwa wa saratani. Tembea, fanya mazoezi ya mwili kama unaweza, hata ukatafuta trainer. Kuna watu wako tayari kuja kukufanyia mazoezi nyumbani, tena wala sio kwa gharama kubwa. Kama unajiweza ndugu yangu, tafuta trainer. Mimi na trainer sasa hivi nimeshajiwekea kabisa timer, najiwekea timer kabisa, ninahakikisha nazunguka, natembea hapo ndani, nazunguka hapo nyumbani kwangu kwa sio chini ya nusu saa kwa siku. Mimi najitahidi hata marathon zikija kilomita zangu 5 sishindwi kutembea. Kwa hiyo naenda naangalia marathon ziko wapi, najiunga na marathon na natembea kilomita zangu 5, nikitoka huko niko vizuri. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu, ni muhimu sana sana. Kila siku lazima uhakikishe uko active.